Maji wetu tupo maeneo ya Buguruni Sheli hapa, na kama unavyoona hapa kuna shangwe shangwe kidogo, ni mashabiki wa Simba hao wakiwa wakianikiza wakifanya hamasa kuelekea mchezo wao wa marudiano dhidi ya Primeiro de Agosto ambao watachezwa siku ya Jumapili pale katika dimba la uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na hapa nipo na Bakari Kagoma. Bakari Kagoma yeye ni mwandishi wa habari za michezo, pia ni mchambuzi wa masuala ya kimichezo pia. Bakari Kagoma, mambo vipi?
Safi, inakuwaje?
Salama kwema kabisa.
Safi kabisa.
Tumeshuhudia Simba Sports Club siku chache zilizopita pale mjini Luanda katika nchi ya Angola, uwanja wa Novemba 11 iliweza kuibuka na ushindi wa goli 3-1, magoli ya Clatous Chota Chama, ya Israel Mwenda na Moses Phiri. Lakini tunakumbuka msimu uliopita katika hatua kama hii kule nchini Botswana iliweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0, lakini walipokuja hapa Benjamin William Mkapa Dar es Salaam waliweza kufungwa magoli 3-1 na kutolewa katika kombe la klabu bingwa na kuingia katika kombe la shirikisho. Je, yale yaliyotokea msimu uliopita yanaweza kujirudia tena au Simba ndio inaelekea kufuzu katika hatua ya makundi? Kwako unavyoona?
Katika mpira kila kitu kinatokea, lakini mimi kama Bakari Kagoma naweza kusema Simba naweza kuwapa asilimia labda hata 80 ya kwenda hatua ya makundi. Na kilichotokea msimu uliopita, Simba walishinda magoli 2 Botswana, alafu alipokuja uwanja wa Taifa mapema akapata goli mapema. Kwa hiyo wakawa na magoli 3. Kwa hiyo automatically wale wachezaji pale uwanjani wakawa wamehisi kwamba tayari wameikili ile game, lakini wakawa wamesahau katika football kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo Jwaneng waligain wakapata goli, wakaongeza mengine magoli mengine, mwisho wa siku Simba akawa ametolewa. Lakini sioni, kwa sababu Simba ya msimu huu toka ilipokuja Juma Mgunda wamekuwa katika uimara mzuri sana. Wameimarika kuanzia nyuma, wanavyozuia, wanavyokaba na hata wanavyoshambulia. Kwa hiyo Simba sasa hivi pattern imekaa vizuri. Kiukweli Mgunda amekuja kwa muda mfupi kaibadilisha sana Simba. Na ile hamasa iliyopo kama unavyoona mashabiki wa Simba, viongozi, hata wachezaji tulivyozungumza nao jana wenyewe wanaonekana wako tayari. Kwa hiyo kiuhalisia, pamoja kama yote inawezekana kwenye football, lakini siamini kwamba yanaweza kutokea Jwaneng. Kesho naamini kabisa Simba wanaweza kupata ushindi na kwenda katika hatua ya makundi.
Jenerali Moses Phiri amekuwa akifunga kila mechi, lakini amekuwa mwanzoni kabla alivyotangazwa tu alikuwa aimbwi sana. Vipi uwezo wa General Moses Phiri, unamtabiria nini msimu huu?
Moses Phiri kiukweli kitu ambacho kilitokea wakati Moses Phiri anatambulishwa Simba, kulikuwa kuna tukio kubwa Yanga wakawa wamelifanya. Kwa hiyo ile tukio la Yanga likawa kubwa zaidi ya kutambulisha Moses Phiri. Kwa hiyo watu wakamchukulia poa. Lakini Moses Phiri tulimuona toka akiwa Zanaco. Msimu uliopita akiwa kwenye ligi ya Zambia alikuwa ni mfungaji namba 2. Kafunga magoli 14. Kwa hiyo haionyeshi, na ukiangalia hata historia yake Zanaco ndio mfungaji bora wa muda wote. Kwa hiyo Moses Phiri ni mtu ambaye tulishamuona sio mara moja sio mara mbili. Hata msimu ule uliopita Zanaco akicheza na Yanga alifunga goli na funga goli zuri sana.
Yanga Day.
Yanga Day yeye. Kwa hiyo ina maana Moses Phiri tunamjua na anafanya vizuri. Na yeye amekuja sasa hivi, ukiangalia Simba sasa hivi kwa jinsi inavyocheza, pattern ilivyo, Chama yuko kwenye kiwango bora. Kuna Okrah kule kushoto. Huku kulia ma fullback kama Mohamed Hussein wanavyomwaga maji, na yeye ni mtulivu sana kwenye eneo la mwisho. Kwa hiyo naamini Moses Phiri atakuwa na nani nzuri sana. Atafunga magoli mengi kwa sababu hapa tunapozungumza katika mechi 8 kafunga magoli 8. Kwa hiyo anawasana kila kufunga kila mechi goli. Kwa hiyo mimi naamini uwepo wa Moses Phiri atawasaidia, na hata kama kesho, na katika wachezaji ambao naamini watafunga magoli kwenye mechi ya kesho, Moses Phiri pia anamweka kwenye orodha.
Mtazamaji wetu Bakari Kagoma amesema siku ambayo Moses Phiri anatambulishwa, Yanga alikuwa na tukio lao kubwa kabisa, tukio lenyewe la kutangaza ubingwa baada ya kumpiga Coastal Union katika uwanja wa Benjamin William Mkapa pale. Goli ngapi zilikuwa siku ile?
Wale piga Coastal Union
Si chini ya goli 3.
Si chini ya kama goli 3 hivi, goli 3 au 4, kitu kama hicho Sikumbuki vizuri. Kwa hiyo lile tukio la ubingwa wa Yanga likawa limezidi utambulisho wa Moses Phiri, lakini Moses Phiri ni mchezaji ambaye Simba hawakuwa naye kwa muda mrefu, kwa sababu anaweza kucheza kama striker, anaweza kucheza behind striker, pia anaweza kucheza kama mshambuliaji kutokea pembeni. Kwa hiyo Moses Phiri ni full package pale, popote utakapomweka anaweza kukupa kitu. Na ukiangalia pattern ya Simba kwa sasa hivi, yani sasa hivi hata ukiangalia hata viungo wakabaji Mzamiru Yasini, Sadio Kanouté yupo kwenye kiwango bora. Kule nyuma Ino Kinonga yupo kwenye kiwango bora. Kwa hiyo Simba sasa hivi ipo vizuri. Kwa hiyo naamini kesho Simba anaweza, na hapa nafasi kubwa sana Simba kushinda, ingawa si wapi 100%.
Hamasa ambayo amekuja nayo Ahmed Ally tangu atangazwe kuwa msemaji wa Simba na hamasa aliyokuwa anafanya Haji Manara, unazionaje hamasa zao?
Ni watu wawili tofauti. Watu wawili tofauti sana, kwa sababu Haji Manara mara nyingi hamasa zake anazungumza kwenye press. Haji Manara Ni mzuri sana mwenye kuongea, kiukweli kwenye kuongea Manara yuko juu, lakini Ahmed yeye alichokifanya tofauti ni kwamba yeye anawafuata wana Simba kule walipo. Hapa tulipo tuko Buguruni, tunaelekea Temeke. Kule Temeke kuna wana Simba. Kwa hiyo Ahmed anawafuata kule, lakini Manara hajafanya kitu kama hicho. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti ya Manara na Ahmed. Na Ahmed alikuja kwa staili tofauti kwa sababu ingekuwa vigumu sana kuwa kama Manara, kwa sababu Manara siku zote ni mmoja. Manara ni mmoja. Kwa hiyo yeye alichokuja amekuja kwa njia tofauti, anawafuata wana Simba pale popote walipo kwa ajili ya kuongeza hamasa. Na hicho kitu pia nadhani wana Simba pia wamekipokea vizuri, kwa sababu ingekuwa ngumu sana kama Ahmed angekuja kwa staili ile ya Manara, ingekuwa hakuna kitu kipya. Kwa hiyo hicho kileta Ahmed ni kitu kipya, na hakuja kuwa tokea msemaji yoyote. Hakujatokea msemaji yoyote hizi klabu kufanya anachokifanya Ahmed. Kwa hiyo nadhani ni kitu kizuri.
Shukrani sana Bakari.
Asante sana.